Wiki hii barua kutoka kanda ya Ziwa inaandikwa kuelezea changamoto zinazowakumba watu waliovunjika mifupa na harakati za madaktari katika kuwarekebisha mifupa hiyo, pamoja na kuwepo dhana ya wananchi wengi kupenda kutumia tiba za asili katika kutibu waliovunjika viungo mbalimbali. Taarifa mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa mtu anaweza kuvunjika mfupa kutokana na sababu mbalimbali, hasa ajali, na kuwa mtu anaweza kugundua kuwa amevunjika kwa kuonesha dalili kama kuona mfupa umepinda, kuteguka, kuhisi uchungu ukigusa sehemu husika, sehemu iliyoathirika yaweza fura, kugeuka rangi au kupoteza hisi, au mfupa waweza jitokeza nje ya ngozi na damu kuvuja. Mwandishi wa barua hii amebaini kuwa mbali na hali hiyo, lakini kuna wananchi wanaozaliwa na maumbile ya ulemavu wa baadhi ya viungo. Baadhi ya viungo vyao vya mifupa hasa miguu na mikono huwa vimepinda tofauti na maumbile ya kawaida, na wa kitaalamu baadhi yao wanaweza kurekebishwa viungo vyao kwa kufanyiwa upasuaji na madaktari bingwa walioko nchini Tanzania au nje ya nchi. Katika harakati za kutazama tatizo hili katika mikoa ya kanda ya Ziwa, mwandishi wa barua hii amegundua kuwa watu wengi wamekuwa walemavu wa viungo kutokana na kuvunjika mifupa, huku wengi wao wakiwa walemavu wa kudumu baada ya kushindikana kwa huduma za matibabu hospitalini au kuendekeza dhana ya kukimbilia kwa waganga wa tiba asili kwa lengo la kurekebishwa mifupa iliyovunjika. Lakini hivi sasa huduma za matibabu, upasuaji na uchongaji wa miguu bandia inafanyika katika baadhi ya hospitali zetu nchini Tanzania, na kwa mikoa ya kanda ya Ziwa huduma hii inafanyika katika hospitali ya Kagondo Kagera, ikihusisha upasuaji mkubwa unaofanywa na timu ya madaktari bingwa kutoka ndani na nje ya Tanzania. Aidha, huduma hii inafanywa bila malipo kwa wagonjwa waliojisajili kupitia shirika la IZAZ Medical Project la mjini Bukoba inalogharamikia huduma zote za upasuaji, kurekebisha viungo hasa miguu au mikono iliyopinda na kuwapatia viungo bandia baadhi waliokata baadhi ya viungo vyao baada ya upasuaji wa kawaida au matibabu kushindikana. Bwana Joshua Joseph ni katibu wa hospitali ya Kagondo ambaye katika mahojiano maalum na mwandishi wa barua hii, mbali na kuelezea huduma za upasuaji wa mifupa hospitalini hapo, pia anasema kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakipata ulemavu wa kudumu kwa kuendekeza tabia ya kuamini waganga wa tiba asilia kwamba wanaweza kutibu mifupa, dhana aliyosema kuwa ni potofu.
Kwa ujumla kwenye hospitali yetu hali halisi ya mifupa na miguu bandia hili inaonekana ni tatizo, kwa sababu tunapata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, watu ambao wamepata ajali, watu ambao wamezaliwa na ulemavu. Kwa hiyo wanatofautiana mtu mmoja baada ya mwingine, na kadiri tangu tumeanzisha hiki kitengo, kadiri siku zinavyoenda ndivyo tunavyozidi kupokea wagonjwa wa kila aina, na hili limeonyesha kwamba huko vijijini tatizo hili ni kubwa, kwa sababu kuna wengine wanaojitokeza wanakuja kwa ajili ya kupata huduma hiyo, lakini wamekaa kwa muda mrefu. Mtu unakuta amekaa miaka, amekaa miezi. Na tatizo kubwa ambalo mimi nimekuja kuliona ni ile ya watu kwanza anapovunjika mguu kwenda kwenye waganga wa kienyeji. Mfupa ulivyo lazima kama umevunjika lazima unyoshwe urudi kwenye hali yake, alafu usubiri hapo ndo uanze kutibiwa. Lakini kwa sababu watu wanatanguliza kwenda kwenye waganga wa kienyeji, ndo maana hata ulemavu unakuwa mwingi. Na tunapata wagonjwa wengine tunaowapata ni wale ambao wamepata ajali. Kwa mfano, zinatokea ajali za pikipiki, panatokea ajali za magari, panatokea na ajali za watu kuumwa na viboko ambao wako kwenye kando ya ziwa Victoria. Sasa hao wanapokuja hapa, tatizo kubwa ambalo tunakumbana nalo lingine ni la umaskini. Kwa sababu hao watu wanaokimbia wakaenda kwa waganga wa kienyeji ni kwamba wanatafuta njia ya mkato.
Kwa sababu nafikiria akija hospitali anapashwa kulipa hela, lakini hilo sio hilo linachangia tu, lakini hata uelewa. Ingekuwa watu wanajua kwamba wanaelewa kwamba huyu mganga wa kienyeji hawezi kunyosha mfupa, basi wangekuwa wanakuja moja kwa moja hospitali.
Lakini kuna ambao wanasema wamekuwa wakipona kupitia kwa waganga wa kienyeji. Tumekuwa tukishuhudia watu wanapiga kambi kabisa kwenye waganga wa kienyeji.
Nimeshuhudia watu wengi wanasema wamepona kutokana na matibabu ya waganga wa kienyeji. Unajua na ndugu mtangazaji kwamba mfupa ulivyoumbwa ukivunjika usiende tenge, unapona wenyewe baada ya wiki 8. Sasa wanaposema kwamba wale waganga wa kienyeji wanawaponyesha, sio kwamba wanakuwa wamewaponyesha, yani kule kuumbwa kwa mfupa ulivyo, baada ya kuwa umevunjika, kama hujaenda tenge, basi ule mfupa utapona tu, mradi ukae kwenye hali yake umenyooka. Lakini tatizo lingine ambalo tunakuja kulipata watu, kwa nini unapata ulemavu, ni kwamba mfupa unapokuwa umevunjika ukaenda tenge, ukaenda upandeni, ina maana akikaa huko kijijini atatibiwa, lakini yale matibabu hakuna ya kijijini, hakuna mganga, hakuna anachokifanya, kwa sababu kutokana na umbo lake la mfupa unapona, lakini utapona katika hali ya kulemaa. Kama ni mguu utakuwa mfupi, kwa sababu ile tunasema ni nature ndio inachukua yale maumbile kwamba mfupa wenyewe unapona, na ukipona wakati haukunyoshwa, basi mguu utakuta mtu anakuwa kilema, kwa sababu mguu utakuwa mfupi au mguu utakuwa umeenda upandeni.
Labda kwenye hospitali kwa nini mliamua kuanzisha kitengo hiki maalum kwa shughuli hiyo na kwa nini?
Tumeanzisha hiki kitengo kwa sababu gani? Ni kwa sababu baada ya kupata uzoefu mwingi tuliingia na mkataba na hospitali moja huko Uganda ambayo inaitwa KOSU, na KOSU kirefu chake ni Comprehensive Rehabilitation in Uganda Services. Sasa ile hospitali wagonjwa walio wengi walipokuwa wanavunjika tunawapeleka kule. Tukaona kwamba gharama zinazoingia ni kubwa mno, na watu walio wengi maskini anakuja hapa sasa hawezi kupata hiyo huduma mpaka aende Uganda, na pesa ya kumpeleka Uganda hana. Basi kwanza tukaanza tukafanya mpango tuwapate madaktari bingwa, wao wanakuja hapa wanawahudumia hapa kwa karibu. Lakini baada ya kuwa tumeenda tukaona kwamba wagonjwa wanazidi kuongezeka, ikabidi tuanzishe na hiki kitengo. Kwa hiyo tukatafuta ufadhili, tukapata wafadhili kutoka Uingereza ambao mwanzoni walikuwa wamesita, lakini baada ya kuona huduma zinazotolewa hapa basi wakakubali, na wakakubali kwa masharti. Kwanza tupeleke watu wajifunze. Basi tukapeleka watu wawili wakaenda watu ambao wanahusiana na mambo ya mifupa wakaenda huko Uganda wakajifunza. Baada ya miezi 6 wakarudi. Baadaye tukapeleka madaktari wawili wakaenda wakajifunza wakarudi. Wakaja hapa. Walipokuja hapa wakawafanyia usahili hao wafadhili wetu kutoka Uingereza. Wakaridhika kwamba tunaweza tukaanzisha hiki kitengo hapa. Wakati huo huo huduma zikaendelea na tukawa tunapata madaktari hawa bingwa wakawa wanakuja kusaidia wale wagonjwa ambao wameumia sana. Kwa hiyo wale yale matatizo ya kawaida hawa waganga wetu wanayamaliza wenyewe. Hiyo inatofautiana na wakati. Kwa mfano hawa wa kawaida wanaokuja kawaida kila siku lazima patokee wagonjwa watano, wagonjwa wawili, watatu, lakini hawazidi watano. Lakini hao wanapata huduma na wanaondoka. Kuna wale ambao wanakuja kufanyishwa mazoezi. Lakini tunapokuwa na madaktari bingwa, kwa mfano sasa hivi tumeingia kwenye utaratibu wa madaktari wasiokuwa na mipaka ambao wanatoka Nairobi, wanatoka Bugando, wanatoka KCMC kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Nadhani kuanzia wiki jana sasa hivi wamesha wapasua wagonjwa zaidi ya 20. Unaona upasuaji huo umefanyika, wamerekebisha walemavu, wamerekebisha wale ambao walikuwa wanaona kwamba wamevunjika lakini wakapona kwa kulemaa, na wenyewe wamewarekebisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna IZAZ tumekuwa tunafanya nao kazi kwa muda mrefu. Hili ni shirika ambalo la kujitolea linaendeshwa, liko pale Bukoba mjini. Mchango wao mkubwa Wao wanatusaidia kutafuta wagonjwa, lakini hapo hapo na wenyewe wanatafuta wafadhili. Wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kulipa wenyewe, basi lile shirika la IZAZ basi linawalipia. Kwa hiyo ni msaada mkubwa. Changamoto kubwa ambazo tunakumbana nazo katika kutoa huduma, kwanza kama nilivyosema, ni hali ya watu wetu ya umaskini. Mtu anapokuja hapa unaona kwamba hana uwezo kabisa wa kulipa. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni tatizo, kwa sababu wanakuwa wakishakuwa wengi, hata sasa uendeshaji tunashindwa. La pili ni vifaa. Vifaa vya kuhudumia wagonjwa wa mifupa ni ghali sana. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kila hali, kila mbinu kuhakikisha kwamba tunapata hivyo vifaa, na kwa sasa tumepata hivyo vifaa kutoka India, tumepata vifaa kutoka Marekani pamoja na Uingereza. Kwa hiyo angalau kwa sasa changamoto kubwa ambazo tunazipata ni hizo za upungufu wa vifaa pamoja na hali halisi ya umaskini wa watu wetu tunaowahudumia. Kitu ambacho naweza nikatoa ushauri kwa upande wa serikali, tukipata ruzuku ya serikali itatusaidia kwa sababu wagonjwa wanakuwa wengi mno. Ukichukulia hii hospitali ni hospitali ambayo katika mkoa huu wa Kagera ndiyo inayoshughulikia wagonjwa wa mifupa, ni hospitali ya pekee. Na wakati huo huo tunasaidiana, serikali inatusaidia kwa kiasi fulani, lakini tunataka sasa hivi tuko kwenye mpango kuomba serikali iweze kuweka nguvu zaidi katika hospitali yetu hii kusudi watu waweze kupata huduma. Na kwa upande wa jamii kwamba sasa jamii waache kule kuamini kwamba kijijini kuna waganga wa kienyeji wanaponyesha mtu kama amevunjika mguu au kama mtu amezaliwa na ulemavu pengine ni rahana. Wale kwa mfano watoto waliozaliwa na miguu iliyopinda, hapa miguu inanyoshwa na watoto wanatembea wanakuwa na miguu kama ya kawaida. Na wale ambao sasa wanapata wanapovunjika miguu au pengine wamepata ajali ambayo inahusiana na mifupa, basi waje hapa hospitali kusudi tu waweze kupata hizo huduma.
Shirika la IZAZ Medical Project la mjini Bukoba limelazimika kumtafuta daktari bingwa kutoka nchini Marekani aliyewasili mkoani Kagera hivi karibuni, ambaye anahusika katika kufanya upasuaji mkubwa na ulioshindikana hapa nchini, ikiwepo kurekebisha miguu na mikono iliyopinda, ambapo awali daktari huyu hufanya ukaguzi kwa wagonjwa na hatimaye kuwafanyia upasuaji, ikiwepo kuwarekebisha viungo vyao. Na huduma hii inafanywa na daktari huyu akiwa katika hospitali ya mkoa wa Kagera na Kagondo kwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kugharamikia matibabu ya upasuaji chini ya ufadhili wa shirika la IZAZ Medical Project bila malipo yoyote.
All right. I fixed one like this once before down in Uganda. And we just took a wedge of bone out, a big wedge. It'll have to be a nine, here it'll be, the wedge will have to be 80 degrees, and here it's going to have to be 100 degrees.
But you fix it.
Well, that one's not bad.
Eh?
Okay. Did he have skin? It's just like that. This one is pretty bad.
Mtotoni.
Okay, stand up straight now.
She said that at beginning the child was normal walking, but as he grown.
But this one is bad. Worse when she steps.
Swahili already now.
It gets worse when she steps. Yeah. Well, she's got that's quite a bit. It's like 35 degrees. Is a hook for her?
But will it again develop like this one? The other one if you leave it.
Yeah, we try to make it as good as that one.
Huh?
Maybe better. What we have to do is operate up here. We have to take a wedge of bone. We have to cut this bone here and take a wedge out like that and then angle over and pin.
Yes. Yes. Yes.
Okay. Thank you.
You do it.
What does she have, bow legs?
Safi kabisa, msichana mzuri.
It's pretty big.
Little girl.
Mtoto mzuri ali.
She's a good little girl, isn't she? Yeah. 2 years old. Just 2? 24 months? About 15 months. This one isn't bad at all. How old is she? 2 years old? 2 years. This one's only maybe estimate.
Katika mahojiano maalum na mwandishi wa barua hii, daktari huyo wa upasuaji kutoka nchini Marekani Dr. Wendy Schaffer anasema kwa tatizo la wananchi wengi kutowahi huduma za matibabu imesababisha wengi wao kupata ulemavu wa kudumu, ambapo mara nyingi huwa ni changamoto katika harakati za upasuaji, ambao baadhi yao hushindikana, hatimaye baadhi ya viungo vyao kukatwa kabisa.
My name is Dr. Schaffer. I come from the USA. I live out in Nevada, California, in a place called Lake Tahoe. I come to Africa once a year to do surgery. As you see, I'm bringing equipment to do the surgery. I have worked with Mr. Raza Fazl, my first trip here, and then Kagera Hospital, and now Kigando Hospital. We are doing many cases, and we're working with Tanzanian organizations like IZAZ. Also here at Kigando Hospital, we're getting a lot of cases done. My colleague and friend, Dr. Isidore Ngeomela, has come from Bugando for a few days, and he is also doing cases. And when I finish speaking here, we're going to do some more surgery. I just came from Kagera to pick up some equipment, and I brought 2 more patients with fractures that we need to do. We don't have many days left, but we'll try to get them all done. And I wish the rain would stop. I will try to do some patients in Kagera if possible. But right now, we had cases to do down there today, and they had to clean the operating room, cleaning the theater. So I brought the patients up here to be done, and brought some of my equipment from there too. My advice to the government is that there is a new epidemic. The epidemic is trauma. Polio is finished. It is finished here. There haven't been a case of polio in East Africa for maybe 10 years, and there are only a few left in Nigeria. And HIV/AIDS is diminishing. We are winning that battle also. But we are not winning the battle against trauma. Motorcycles. Much of the time now we are spending with motorcycle accidents, especially motorcycles, not so much with four-wheel drive, but motorcycles. They are very dangerous. It is an epidemic. There are so many trauma victims that sometimes it's hard to take care of the little children who have deformed feet, bowed legs, knocked knee. So that is a worry for me. It is epidemic. It is not just Africa, not just Tanzania. I met with Dr. Titus Bieza in Uganda 2 weeks ago, and he has written a paper. He says, this is not just one country. It's Uganda, it's Tanzania, it's Kenya. The motorcycles are extremely dangerous, and something needs to be done because people are getting killed, they're breaking their limbs. We can't hardly keep up with all the injuries. That's my advice.
Kutokana na muda kututupa mkono, wiki ijayo tutaendelea na kipindi hiki tukitazama hasa namna viungo vinavyorekebishwa, upasuaji na walioshindikana kuwekewa miguu bandia. Aidha, utajionea na kusikia wahanga wa ajali mbalimbali kabla na baada ya upasuaji na harakati za kuwawekea miguu bandia kwa ufadhili wa shirika hilo, hasa wale walioshindikana katika upasuaji na kulazimisha viungo vyao kukatwa kabisa.
Tukutane wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo. Wasalahamu, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.